Nawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Asante kwa sababu ya Mungu kutupatia nafasi hii ili tuweze kunena neno la Mungu na kujadiliana mawazo ya Mungu katika njia hii ambayo Bwana ameonelea vema. Kwa sababu injili haifungwi hata kama mambo ni mazito katika ulimwengu, lakini injili haiwezi zimwa. Paulo anasema ya kwamba amefungwa lakini injili haijafungwa. Na kwa hivyo ninawajia kwenu, mimi Bishop Isaac Ndegwa wa Gospel Outreach, na nashukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia nafasi hii. Ninataka kuchukua muda huu ili kuweza kunena neno la Mungu kwa kifupi sana, muda ambao Mungu atatupatia, hasa kwa sababu ya majira haya ambao tuko ndani yake. Na kabla ya hiyo niombe kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa sababu ya wote ambao Bwana wananiangalia katika mtandao huu. Naomba ya kwamba uwabariki na Mungu tunenee pamoja kwa jina la Yesu Kristo, maana tunakuhitaji ingawa tuko kama manyumbani, lakini bado tunakuhitaji. Unene nasi, watumishi wako twasikia, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Ni nataka kusema ya kwamba leo ninataka kuzungumza kuhusu the mystery of the cross ama siri ya msalaba. Na niseme ya kwamba tunasherehekea majira ya Pasaka, muda ambao ni una changamoto nyingi na wakati ambapo kuna mambo machungu zaidi sababu ya janga hili ambalo limekumba ulimwengu kwa jumla. Kwamba sasa hatuwezi kufurahia, it is not business as usual. Hatuwezi kufurahia vile ambavyo tunafurahia kwa sababu ya kujilinda, hatuwezi kwenda makanisani kwa sababu ya kujilinda, hatuwezi kwenda kule kwa streets ili kumsherekea Kristo ambaye alikufa na akafufuka kwa ajili yetu, ama kushangilia kwa ajili ya kazi ya msalaba vile ilivyofanyika kwa ajili yetu. Sasa mambo imebadilika vile ilivyo, na kwa hivyo tumejifungia manyumbani na tumekaa ya kwamba tuko wengine ambapo hata kuna miji ambao hatuwezi kusafiri hapa na pale, wengine tuko isolated, wengine tuko separated, wengine pia tumepoteza hata wale ambao ni wenzetu ambao tunawapenda. Kwa hivyo imekuwa ni muda ambao ni mchungu na ni muda ambao ni wa uzito zaidi ambavyo na sivyo ambavyo tungefikiria. Kwa hivyo ni wakati ambapo katika Isaya 6:16 maandiko inasema ya kwamba katika mstari wa pili ya kwamba giza itajaa duniani mzima, lakini kwenu nyinyi Mungu atawahifadhi. Sana nazungumza kuhusu wote wenye haki, lakini dunia itajaa giza. Na niamini ya kwamba muda huu ambapo tuko majira haya ya Easter ni majira ambayo pia tunaweza kuitumia kwa sababu hatuna nguvu mahali pengine. Hata wakati hatuna majira haya, Easter ni kama inatembea katika maisha yetu, maana tunarudi kwa msalaba kila wakati, kwa sababu hapo ndipo nguvu zetu zinapotoka za kutufanya tushinde giza ya kila aina. Maana Kristo alipokufa msalabani na alipofuka, giza iliaga katika dunia. Na kwa hivyo tunaamini ya kwamba leo tunaweza kujiequip, tunaweza kupata nguvu kupitia kwa kazi ya msalaba ili kuweza kukabiliana na janga hili katika maisha yetu. Mitume walikuwa na experience ambayo ni kama ile ambayo tuko ndani yake, sababu muda ambapo walijikuta katika hofu fulani na wao wakajitenga na wakajificha baada ya Kristo kuuawa, na baada wakiwa pale katika mahali ambapo pamefungiwa na hawakujua watafanya nini, maandiko inasema ya kwamba katika Luka 24 mstari wa 39, 34 mpaka 39, maandiko inasema wakiwa katika hali ile ya hofu, hawajui watafanya nini, maana wale wa Kristo tayari amekufa na amewekwa katika kaburi. So katika hali ile maandiko inasema ya kwamba muda tu Kristo akawatokea, na alipowatokea aliwauliza, Kwa nini mumeshtuka? Kwa nini mumeogopa kwa njia hii? Alafu anasema ya kwamba mimi ndiye yule, niangalieni mikono yangu, mimi ndiye yule. Hivyo aliwatokea wakati ambapo kuna giza kuu na wakati ambapo watu walikuwa wamejificha katika manyumba. I want to declare to you ya kwamba wakati huu ambapo ni mzito, ambao kuna lockdown, ambapo watu wamekaa katika manyumba, it is not business as usual. La, katika huu muda huu wa Pasaka tunaweza kuprovoke muda huu na kutangaza ya kwamba Kristo atatutokea na ataendelea kututokea kila wakati katika si historia ya maisha yetu, siku zote kwa jina la Yesu Kristo. Ninapenda maisha ya wana wa Isakari. Maandiko inasema ya kwamba wana wa Isakari wa kwanza, First Chronicles 32 mstari wa 12 32 anasema ya kwamba maandiko inasema wana wa Isakari walijua nyakati na wakati wa Mungu, walijua ni nini ambao wanafaa kufanya. Sasa muda wetu, ninaomba neema ya kujua majira tulio ndani yake iweze kutujaa na tujue kile ambacho tunafaa kufanya, na kile ambacho tunafaa kufanya sasa ni kumwangalia, ni kuangalia nguvu za msalaba, maana hapo ndipo msaada wetu unatoka sasa. Aniseme hivi that Easter message conveys that our God, ama inaashiria ya kwamba Mungu wetu, ingawa kuna mambo mengi ambayo inanenwa na tunaiangalia, ni judgment ya Mungu, ni hali ya mateso, ni Mungu ambaye amekasirika. Katika haya yote na historia hiyo yote na mambo ambayo yananenwa na hata mambo yale ambayo yanaongewa na mambo ya media, lakini katika haya yote neno ni hili ya kwamba upendo wa Mungu wakati huu ni mzito kabisa kwa maisha yetu, ya kwamba God is the source of life. It's good to understand that. Majira ya Pasaka inaashiria ya kwamba hakuna nguvu za mauti. Majira ya Pasaka inaashiria ya kwamba Mungu ni upendo kwetu kwa maisha yetu, na tuelewe hiyo, kwa sababu hiyo ndio ujumbe tulio nao sasa wa majira haya ya Pasaka. Na niseme hivi ya kwamba majira haya ambayo tuko, kama Kristo vile alivyowatokea wanafunzi wakiwa wamejifungia kwa manyumba kama vile ambavyo tumejifungia, hivyo ndivyo Kristo tunataka kutangaza leo, na utoke ukijua hii ya kwamba Kristo yu hai na Kristo amefufuka. Na kwa sababu ya maneno hayo inatupatia nguvu na inatupatia ujasiri wa kukabiliana na hali iliyoko mbele ya janga hili na hata baada ya janga hili. Naamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Ninataka kueleza ya kwamba safari ya Kristo kufa katika msalaba, it is a mystery. Ni siri kuu ambayo tukiishika inaweza kutusaidia kukabiliana na mambo haya. Ninapomaliza, ninataka kutaja mambo machache, mambo yaliyofanyika ama the work of the cross, ama kazi ya msalaba na siri ya msalaba, kitu ilifanya kwa maisha yetu. Jambo la kwanza nitaje kwa haraka ya kwamba kupitia kwa mauti ya Kristo, alipowekwa pale kwa msalaba, aliwekwa kofia ya miiba. Kwa hivyo kitu alivunja laana ya mchanga ama laana ya nchi. Kwa hivyo hatujalaaniwa tena, nchi yetu haijalaaniwa. Na kwa sababu giza sasa imejaa katika ulimwengu mzima, mpaka inaachilia ya kwamba mchanga uko na shida. Laana ya mchanga tayari inanena katika maisha yetu. Nataka kutangaza ya kwamba kupitia kwa Kristo giza ya laana ya mchanga imeondolewa. Jambo la pili, kitu cha pili ambacho kilifanyika kupitia kwa kazi ya msalaba ni kwamba wakati ambapo alimwaga ile jasho ilikuwa sasa si jasho ya mateso, lakini ni jasho sasa ya baraka. Kwa hivyo kazi ya jasho yako kuanzia leo imebarikiwa, haitakuwa ya mateso. Wakati ambapo Mungu alipomlaani Adam, alisema ya kwamba utatoa jasho na jasho hilo litakuwa ni kama ni jasho unafanya kazi unatoa jasho na ili uweze kula na kunywa. Hivyo ilikuwa ni kama laana ambayo ilifuata Adam, lakini kwa Kristo ambaye ni Wa pili alikuja kuvunja laana, jasho yetu iwe imebarikiwa. Natangaza jasho yako imebarikiwa. Jambo la tatu ni kwamba alidungwa na mkuki katika bavu yake ili ndoa zipone, ili maisha ya ndoa zipone. Hapo wakati ambapo alidungwa na mkuki ndipo spouse wetu, ambapo maandiko inasema Mungu akamuumba mwanamke kutoka kwa mbavu ya Adam, na kwa hivyo kupitia kwa kugongwa kwa Kristo katika mbavu zake kutoka maji na damu iliachilia uponyaji wa ndoa zetu. Na kwa hivyo ninatangaza hapa leo kwa jina la Yesu Kristo, kila ndoa iliyo ndani ya nyumba ambayo iko na mateso, kuko na masaibu na mapigano mengi na mambo na hali ya mazito inayotokea, ndoa hiyo ipone kupitia kwa nguvu na siri ya msalaba. Jambo la nne ni kwamba mikono yake ilipigwa ikadungwa ili ikubariki kazi za mikono yetu. Na jambo la tano ni kwamba alidungwa na mideleji, akadungwa na misumari katika miguu yake. Inaashiria kuhusu ya kwamba mahali popote tutakapokanyaga lazima patabarikiwa. Na kwa hivyo ninatangaza leo, popote ulipo katika nchi hii na nchi za nje, popote ulipo, Mungu akupatie mahali pale, uwe na umiliki kwa jina la Yesu Kristo. Hautalaaniwa tena, hautatembea katika mateso tena, inge hawatakuona, nyoka hawatakuuma, na uharibifu hautakuona. Atangaza leo kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aibariki miguu yako. Jambo la sita ni kwamba alipigwa katika mwili wake. Maandiko inasema kwa mapigo yake tunapokea uponyaji katika Isaya ya kwamba 53, kwa mapigo yake tumepokea uponyaji. Kwa hivyo mystery ya msalaba ilileta uponyaji kwa maisha yetu, ni siri kuu, ilileta uponyaji kwa maisha yetu. Kila natangaza leo, kila ugonjwa ulio katika mwili wako uhame, kila COVID-19 ife kutoka kwa mzizi katika jina la Yesu Kristo. Cancer, high blood pressure ife kwa jina la Yesu Kristo, haina uwezo leo, na tunatangaza tutangaze hiyo na tuendelee. Jambo la mwisho la saba ni Isaya 50 mstari wa 6, the mystery of the cross, ni kwamba siri ya msalaba. Andiko inasema ya kwamba Kristo, nisome hilo andiko Isaya 50 mstari wa 7. Maandiko inasema for the Lord God will help me, therefore shall I not be confounded. Alafu ninasoma sita, sorry, nasoma sita. I gave my back to the smiters and my cheeks to them and that plucked off the hair. I hid my face from shame and spiting, for the Lord God will help me, therefore shall I not be confounded. Anasema kwa mimi nilijipatiana mwili wangu kupigwa, alafu anasema ya kwamba na pia nikapatiana uso wangu ama kidevu changu watu wang'oe ndevu. Kwa hivyo kwa kung'olewa ndevu, maandiko inasema ya kwamba aliuficha uso wake kwa aibu. Kwa hivyo kile ambacho alikuja kuvunja, wakati mtu anapong'olewa ndevu, Mwisraeli anapong'olewa ndevu hufanywa aibu sana. Na kwa hivyo wakati ambapo Kristo alipopatiana ndevu zake, ang'olewe ndevu zake, ni ili kuvunja roho ya aibu kwa maisha yako. The mystery of the cross, it's to destroy the curse of shame over your life. Na kwa hivyo ninatangaza leo ya kwamba hauna aibu tena, hauna aibu tena, maisha yako haina aibu tena, hautainuka na usonge chini, hautainuka na anguko tena. Ninavunja hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Namalizia kwa kuomba, lakini niombe kwa maneno Kristo aliyoyanena maneno haya katika msalaba. Jambo la kwanza alisema wasamehe, maana hawajui watendalo. Tumepokea msamaha wa dhambi katika nguvu za msalaba, na kwa hivyo ninatangaza msamaha katika dunia yote, ninatangaza msamaha kwa viongozi. Mungu anatusamehe na kuondoa nguvu za coronavirus. Hakuna maangamizo tena. Jambo la pili ni kwamba ninataka tuombe. Alisema ya kwamba nawe utakuwa nami, akamwambia yule mwizi, utakuwa nami katika paradiso. Yule ambaye alisema alitamani damu ya Kristo, akasema na Yesu akamwahidi utakuwa nami. Nataka niwaeleze Wale waliompokea Kristo tutakuwa naye katika mahali pema, tutakuwa naye hata katika ulimwengu huu, tutakaa vizuri kwa sababu tuko na yeye. Ni paradiso ya sasa na paradiso ijayo. Na jambo la tatu ni kwamba Yesu akasema, akamwambia Yohana, "Yohana, meet your mother." Naye Yesu akamwambia mama yake ya kwamba huyu ni mwanao, kwamba hajatuacha peke yetu, we are not alone. Yeye tuko pamoja naye, na alisema nitakuwa nanyi mpaka mwisho wa dahari. Jambo lingine anasema mimi nina kiu. Kristo alitangaza hiyo, ana kiu. Kiu yake ni kuona maisha ya watu wakimrudia, na ili kuweza kuondoa hiyo kiu yake ni sote tumrudie. Tutakapomrudia kiu yake Kristo inakwisha. Jambo la tano anasema Eloi Eloi lama sabakithani, anazungumza kuhusu ya kwamba kwa nini umeniacha. Yesu alikataliwa, aliachwa ili wewe ukubalike. Alivunja uadui kati yetu na Mungu na ili sisi tukubalike. Jambo lingine la sita, nimebakisha hizi mbili, kwamba alisema yote yamekwisha, tumelipiwa gharama na sasa hakuna mateso tena. Gharama ya mateso imekwisha, gharama yetu ya dhambi imekwisha. Na kwa hivyo, kwa sababu tumelipiwa gharama hiyo, uwe na ujasiri leo wa kutembea katika uhuru wa moyo wako, ingawa uko ndani ya nyumba, lakini moyo wako uwe huru. Na finally, ninapoomba ni kwamba Kristo alipomaliza kazi hizi akaipeana roho yake, kwa anasema unto you I commit my spirit to you, akapeana roho yake. Hayo ndiyo maneno saba aliyoongea katika msalaba, kumaanisha kazi imemalizika na sisi tumefunguliwa kutoka kwa laana za kila aina na uchungu na mateso na nguvu za dhambi. Nataka kuomba pamoja nawe leo kwa jina la Yesu Kristo, nikitangaza ya kwamba ingawa uko ndani ya nyumba, Kristo na uwepo wake hautakosa kudhibitika. Alisema ya kwamba kwa nini mnaogopa? Hofu na iwaondoke, kazi ya uzito iwaondoke. Tujue majira tulio ndani yake, tusherehekee kufufuka kwa Kristo, ushindi wetu mahali unapatikana, ili kuondoa hofu ya COVID-19 na magonjwa mengine na tabu na ulimwengu na giza ambayo imejaa katika ulimwengu. Nataka tuombe, tufunge macho yetu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya neno lako lililo na nguvu kuhusu siri ya msalaba. Ni siri iliyofichwa sana, lakini imebeba uzito wa ukombozi wa mwanadamu. Na kwa hivyo Mungu, leo kwa jina la Yesu Kristo ninasimama katika neno hili na kutangaza uhuru katika maisha ya mtu ambaye Bwana ameteswa na roho ya hofu ya ambayo imekumba ulimwengu mzima. Giza hii ambayo Bwana imejaa katika ulimwengu mzima, ambayo imefanya watu wakajifungia. Vile ulivyokuja Kristo ukawatokea mitume wakiwa wamejifungia na ukawapatia neno la amani na matumaini, wakatembea nalo wakisema Kristo yu hai. Leo ninatangaza ya kwamba wewe uhai na katika maisha ya watu uko hai kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza Bwana, watu wafunguliwe, watu wawekwe huru kutokana na roho ya aibu, kutokana na laana ya mchanga, kutokana na laana ya maisha yao, na kutokana na laana ambayo inawafuata ya mababu na mababu kwa jina la Yesu Kristo. Na hivyo tuwatangaza sisi tuko huru, hatuna hofu tena, hatuna uzito wa mioyo tena, maana Bwana umetufungua. Wabariki kila mmoja ambaye Bwana ameniangalia na amenitazama, maisha yake ibadilike, na wote walio katika jamii na wamejifungia wapate matumaini ya kukabiliana na janga la giza ambalo limejaa katika ulimwengu mzito wote, lakini Bwana wasiwe na uzito tena, hofu iondoke, imani ijae na waendelee. Uinuliwe na utukuzwe, maana wewe ni mwaminifu na wa haki. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu tumeomba. Mungu awabariki na awainue na muwe na amani na muendelee. Nataka kutangaza shalom, amani ya Kristo iwe pamoja nanyi. Mungu awabariki. Amen.